Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama leo ni furaha yangu kubwa mimi kukutana na nyinyi. Furaha yangu imezidi kuja kukutana na wahusika wa hino shule mimi, na naona wamekutana watu hivi sasa, hakika they mean business. Kwa nini mimi kusema hivyo? Nimekaa muda mfupi na Bwana Marembo, ile challenge ambayo ameamua kuichukua, it's not easy for everybody to take that challenge. Ameamua let come what may, twataka kuwageuza vijana wetu hali walivyo, lazima wende katika another stage. Kwa hivyo huno ndio uamuzi wake yeye. We are not supposed to let him down. Lazima sisi tushikane na yeye kisawa, tuangalie twaweza kuleta mageuzi gani, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni nyinyi wanafunzi. Vile vile yule ambaye amenileta mimi hapa, Ustadh Badi, ambaye muko naye hapa kwa muda mfupi, ukweli wa mambo, madrasa yetu ameigeuza hali nyingine, imekuwa madrasa yetu leo internationally is recognized, kwa sababu tuko na mtu kama Ustadh Badi, he is behind our madrasa. Kwa hivyo kama atakuja ashare na nyinyi hapa muda fulani, awe na nyinyi, I guarantee you insha Allah mutaona mabadiliko hapa katika hilo shule. Yeye leave alone, kwa kuwa yeye ni head, ni mudiri wetu, naweza kusema yeye ni mwalimu wangu mimi, yeye ni mshauri wangu mimi hapa katika kuigeuza hino madrasa yetu. Mambo mengi mimi nasoma kwake pia. Kwa hivyo don't waste this chance, hino nafasi musitupe kabisa. Kuona watu wamejikusanya sampuli kama hii ni jambo, this is a very big blessing. Isitoshe niko na director hapa Muhammad Al-Hadi amezungumza hapa. Kumbuka, this is a sacrifice, na imani mimi yeye hakuweka nguvu zake hapa kutaraji atakuja anufaike yeye. Malengo yake ni nyinyi vijana munufaike. Pesa hizi angekuwa amezi invest somewhere else, angekuwa saizi apata returns, lakini amejitolea hali na mali kuja kuwageuza nyinyi vijana mupate elimu. Kwa hivyo this is a golden opportunity nyinyi ambayo muko nayo hapa. Amezungumza Madam Florence hapa, wote ni wamewasikia. Kwa hivyo mimi pongezi kubwa sana kwao. Mungu atawapa nguvu katika jambo a noble deed kama hili, ni jambo kubwa sana. Sasa mudiri wetu ameanza kuzungumza. Kabla sisi sijaanza speech yangu, lazima nataka kuona motisha wenu huko kiwango gani, ndio nguvu yangu mimi itatoka kwenu hivi sasa. Kwa hivyo tutaanza na slogan yetu ambapo ina very deep meaning. Hino slogan not only to you students, hata kwangu mimi nitakaposema mimi I'm here to serve Allah, basi hiyo ni jukumu tayari shalitukua kama kupiga shahada. Kwa hivyo it is not only for you, hii slogan si kwa wanafunzi, ni kwetu sote. Hino slogan ambayo tutaipiga hapa ndio nianze speech yangu mimi. Vijana, nafikiri tuko tayari. Sijapata response bado. Hebu nifanye trial kidogo.
Subhanallah. Mikono iko chini, lakini bado mikono iko juu sote. Slogan, mikono iko juu. You are declaring sasa hivi haya yote ambayo mimi nitazungumza ndio tutayafanya. Lazima kutitimke hapa. Tuko tayari? Sauti iko chini bado. Sitaendelea mimi mpaka nihakikishe sote tumepiga hino slogan. Haya, let me try. Here we are. Here we are. Tayari eh? Sasa. Naona iko tayari sasa. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved prophet.
Ready to serve our beloved prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Ready to make a difference.
Ready to make a difference.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our country.
Ready to serve our country.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let come what may.
What come what may.
It's a do or die.
It's a do or die.
It's not over.
It's not over.
Until we win.
Until we win.
Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us.
Please help us.
And guide us.
And guide us.
Takbir. Takbir. Mambo tayari, mambo tayari. Mambo tayari. Bismillahi Rahmani Rahim. Speech yangu naanza na quote ya Martin Luther King yasema, if you have not discovered something to die for, you are not fit to live. Ikiwa katika maisha yako hujatambua mpaka leo kitu gani wewe uko tayari kufa nacho, basi huna haja ya kuishi wewe. What are you doing here? Kitu gani wewe mpaka sasa hujaamua wewe wataka nini? Sijui utakuwa hii dunia wafanya kitu gani wewe. Aendelea kusema, life is a fight for a territory. If you don't fight for what you want, what you don't want will take over. Maisha ni kupigana katika lile jambo ambalo wewe wataka. If you don't fight kwa lile utakalo, lile ambalo hulitaki wewe ndio litakuja likuvae, uishi kama mnyama wewe. Ulaika hum kalanami bal hum adhallu, uwe zaidi ya mnyama. Manake you are here for a purpose. Hapana mambo ya kubembelezana. Mwanangu soma, mwanangu utakuwa hivi. It's not a deal baina wewe na mzazi. It is your deal. Wewe umeamua wataka nini hapa duniani. Kuna sinema siku za nyuma niliangalia mimi, kama mnamtizama Sylvester Stallone katika roli yake alikuwa akiact Rocky ile, wanaitikia tumetizama pamoja onekana. Vijana katika one of the fight alikuwa akipigana na Mrusi. Sasa katika ile fight nataka kuirelate na haya maneno ambayo mimi nawaeleza nyinyi vijana zaidi, mimi niko na nyinyi zaidi leo. Akawa huyu Mrusi ampiga huyu Rocky, wampiga rauni ya kwanza, rauni ya pili, rauni ya tatu. Sasa kocha wa huyu Rocky huyu Aitizama hino fight, weakness yake huyu Mrusi ana weakness gani? Akawa kila raundi huyu amuadvise what to do, wewe ndanaye vipi huyu Mrusi wewe. Huyu Rocky akawa he was getting advice kwa yule kocha wake, akenda naye mpaka raundi ya 8, akamwambia Rocky, Rocky wapigwa, anaumizwa na bleed, huyu bado amfuatilia tu huyu kocha. Raundi ya 8 amwambia sasa, anza kustrike wewe sasa, huyu weakness yake ashaanza kuchoka huyu. Akaanza mchezo ukageuka. Mchezo ulipogeuka, akawa huyu Mrusi sasa aanza kupigwa. Kocha wake sasa akaja yeye amuadvise, akamwambia what are you doing? It was a national fight. Wewe fanya nini wewe? Utatuangusha. Urusi itaanguka hapa leo. Sasa the point aliyoizungumza huyu boxer, this is the message I want to relay to you. Amwambia hapa, it's no longer, I am no longer fighting for Russia. Sasa I'm fighting for my life. Huyu nikilegea kidogo huyu, he will take my life, ataniua huyu. It's not about Urusi. This is the message I want to relay to you. Life is about yourself. You are the one fighting. It's nothing to do with your parents. They have done their duty. Wamekuja, wametafuta pesa, akaangai viazi, afanya, amewapa. Walimu, very wonderful teachers you have. They have done their duties. Sasa duty ni yako. Life is about you. It's not about your mother. It's not about your father. Wewe sasa uko kwenye ring. Hufight wewe kumwonesha somebody. Life is a battle. You are fighting for your territory. If you don't fight for what you want, what you don't want will take over. This is the message ambayo mimi nakuja vijana kuambia nyinyi. Kwa hivyo kuna kitu katika hino fight wewe wapigana. Nimetangulia kuzungumza quote ya Martin Luther King. If you have not discovered something to die for. Sasa katika kule you are still discovering, kuna sauti, a voice itakuja kwako, a negative voice itakuja kwako ikwambie wewe you are wasting your time, huna nguvu hizo wewe za kuja kufanya ukashinda, huna mtihani ni mgumu sana wewe, you don't know, mwaka jana watoto sijui 40 walifeli kwenye klasi kadha kadha. This is the message ambayo wewe utakuwa unaipata kwenye mind yako, a negative thoughts. Sasa niko hapa leo nataka kuwapa fununu how the mind works. We are all born geniuses. Na huyu azungumzaye we are born geniuses asema hakuna maneno azungumza isipokuwa ni maneno ya kweli. Waman asdaqu min Allahi qila, nani atakuwa na maneno ya kweli kuliko mimi? Mwenyezi Mungu asema lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. We are all born in that status, ahsani taqwim. It is only yourself, wewe ndio unajitukua, unajifanya a mental loafer through your thinking. You have the best brain, you have the best sight, kila kitu chako wewe hakina kasoro. Azungumza Mwenyezi Mungu, si maneno yangu ya Babu Ali. Sasa leo kwa ajili ya wakati, maybe nitakuwapa tip ujue what is going on in your mind mpaka ikakufanya wewe ukajiona huna maana, wewe ukajiona utafeli, bongo lako halishiki. Manake nimepitia hapo, fikira hiyo imepita kwangu during my teenage years. Kwa hivyo message utakapoitukua hino, Uhakikishe, uangalie, uwe na makini, nisikizeni kwa makini, how your mind inafanya kitu gani mpaka wewe ukajitambua you are a genius au you are a mental loafer. Nitawapa analogy ya meli na kapteni wake. Meli kawaida huwa ina kiongozi ambaye ni captain. Huyu captain akishapanda juu ndio anatoa direction, ndio anaitizama compass, anaitizama mahali gani atakakwenda yeye. Kila kitu yeye responsible ni yeye. Huku chini ana cruise, ana wale watu ambao yeye anatoa direction, hawa wa chini hawajui meli yenda wapi, they just follow the direction. Weni na makini munisikize. Akilekeza meli yake akisema 60 degrees north, hawa chini ni wako chini kwenye mvungu kabisa wa meli, they don't know where they are going, they just follow the directive of the captain. Kama kwa bahati mbaya captain atatoa direction, yeye ataka kwenda Dubai, akasahau akatoa direction yenda Urusi, hawa hawajui, they don't know anything, wataweka ile direction alivyoweka captain. Meli captain aona yeye meli yenda Dubai, kumbe amewapa direction meli yenda Urusi, meli itakwenda Urusi. Hawa hawajui what is going on, they just follow the direction of the captain. Sasa ni mfano gani ambao mimi nataka wapa leo? Captain ni conscious mind yako. Conscious mind yako utakapoiambia wewe, mimi nataka safari hii, I want to be the top in the school. Cruise ni nani? Ni subconscious mind yako itaanza kutekeleza. It will start the preparations. Ihakikishe you are the top student in the school. This is the fact. Captain juu akisema mimi katika hii skuli mimi ndio mtoto mpumbavu kabisa, mimi nisifahamu, akili yangu haishiki. Hawa cruise, it will start preparing mahali utakakokwenda wewe, inatukua ile message. Kama wewe ni mjinga, kila anuai ya kitu ambacho kitakufanya wewe ufeli kitaanza preparation. This is the law of the universe. Mwenyezi Mungu akathibitisha ndani ya Qur'ani akasema, wa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra. Wewe utakapomcha Mwenyezi Mungu ukatekeleza mambo yako, mambo yako yataanza kusongea. Kwengine akazungumza Mwenyezi Mungu kuithibitisha subconscious mind how it works, akasema ya ayuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao munaamini mcheni Mwenyezi Mungu. Angalieni subconscious mind inavyofanya kazi. Waqulu qawlan sadida. Hii aya kila mtu kwenye harusi, kwenye nikaha, hii aya inasomwa, ina very deep meaning hino. Mwanzo umche Mwenyezi Mungu, you have to abide to what Allah wants, ataka nini Mwenyezi Mungu. Halafu waqulu qawlan sadida, uwe unazungumza a positive affirmation, you are telling yourself, mimi nataka kuwa kadhaa, mimi nataka mimi this time I have to be a doctor, mimi nataka kuwa positive affirmation, not negative. Qulu qawlan sadida. Utakapokuwa wajiambia maneno mazuri, maneno mazuri, positive all the time, wewe wajiambia I'm capable, I'm brilliant, I know I can do it.
Mwenyezi Mungu ana take over. Subconscious mind inachukuliwa, anaichukua ile kulingana qaulan sadida. Anasema nini Mwenyezi Mungu? Yuslih lakum a'malakum, mambo yako yote nitayatengeza. Lakini yalianzia wapi? Qulu qaulan sadida. Tell yourself that I am capable of doing anything. Utaona mambo yako yanaanza kutengenea, mambo yako yanaanza kitu wakiona wewe kigumu katika mtihani, wewe mara suddenly unakuja kuta mtu akwambia, ndo mimi hiyo formula wewe watumia is a very very long formula, ndo mimi nitakupa hii formula hii, ndo mimi. This is the law of you. Mambo Mungu ameyaumba hivyo. You are the captain of the ship. Wewe ndio utajiambia wataka kuwa mtu aina gani hapa. Mimi nilipitia wakati kama nyinyi, mpaka klasi ya 7 mi sijitambui. That's how I became a motivational teacher. Na hii mimi nawaambia in a nutshell, nilikuwa worse than you. Alipokuja mtu akanambia, akanishika mkono, anambia your life is what your thoughts make it. Geuza Babu Ali, fikra zako geuza, sivyo ulivyoumbwa hivyo. This is the message I'm telling you. From standard 7 life yangu ilibadilika kabisa. I became the top business person here in Mombasa. Takbir! Because I changed my thoughts. Your life is what your thoughts make it. Maisha yako yote hapa. Wapika nini wewe? Your mind is a garden. Your thoughts are the seeds. You can either grow flowers or you can grow weeds. This is the message leo nawaambia vijana wangu nyinyi. Maisha yangu akageuka. Kwa hivyo this is a golden opportunity leo. Mumepata mtu ukajiona wewe vile ulivyo, ukaona ndivyo ulivyo, sivyo ulivyo ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa muko nyinyi, opportunity kama hino, you shouldn't lose this opportunity. Kwa hivyo vile utakavyojiambia ndani from today, wewe ukajiambia mimi from today, mimi sivyo, mimi I'm a brilliant boy, mimi nageuka, mimi nataka maksi zangu, mtihani nitapasi mimi. Utakuta kila kitu chako subconscious mind itachukua ile, utaona mambo yako inabadilika. Lakini usijichukue kama you don't realize now, maisha yatakupeleka vibaya sana. Itafika wakati hata baba, hata mama, hata Mungu mwenyewe pia atashindwa kukusaidia. Kwa hivyo this is the message. We have found the enemy and the enemy is me. Nataka turudie hili neno. We have found the enemy.
We have found the enemy.
Sote pamoja tuzungumzeni. We have found the enemy.
We have found the enemy.
And the enemy is me.
And the enemy is
Hakuna adui mwingine kabisa. Hakuna adui, adui ni wewe mwenyewe. If there is no enemy within, the enemy outside will do you no harm. Ikiwa ndani umejisuka ukaamua enough is enough, sitakifuatwa tena sasa, mimi mwenyewe I am the captain of the ship. Mimi naamua sasa, mimi nishaamua nataka kusoma, I want to change. Mimi na career nishaamua I want to be such and such person. It is you the enemy. Wewe ukijua wewe wataka nini pale, wewe you have solved all your problems. Kwa hivyo vijana, kwa ajili ya wakati naona nimezungumza mambo mazito. Kwa hivyo heed this message. Usitake kufuatwa. Baba yuko nyuma yako saa zote, mama yuko nyuma yako, ukwenda wapi, barudi wapi? It won't work. It won't work. Life is a battle. Wewe upigane wewe mwenyewe.
Kama ile ulivyotolea kisa cha Rocky, it's not a matter of nitapigana mama anisikize au nani. Life is a fight for a territory. If you don't fight for what you want, what you don't want will take over. Utakuja kuta wewe muda ambao uko nao wewe, yule deskmate wako utakuja mkuta ameprosper tayari, yuko kwenye medicine, afanya madaktari, ashakwenda Malaysia, wewe umbakia maskani wewe, sema yule tulisoma sote, wallahi yule. It's too late, wimbi lishakupita wewe, maisha yashakupita. Kwa hivyo this is a golden opportunity, tuishikeni. Tuna watu very valuable ambao they are supporting you. Kwa hivyo huno ndio ujumbe wangu vijana, you shouldn't waste time. Wakati ni kitu kikubwa sana. Ukiuacha wakati ukupite, huwezi kurudisha hata dakika moja ile iliyopita. Kwa hivyo shukrani, mimi nawashukuru wazazi kwa na mimi, na inshallah taala tuwasaidieni watoto wetu katika jambo kama hili, na vijana ni haya ambayo mimi nimeeleza. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, you should heed this message, isiwe ni mambo kila saa yote wafuatiliwa wewe tu. Kwa hivyo sina la zaidi, shukrani kuniazima mashikio yenu na wazazi wote kuwa na mimi pamoja. Jazakumullah khairi.
Get more videos of Abu Shuraim. Don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.